Hospitali hii ilianza rasmi mwaka 2019 mwezi Januari. Wakati huo tulianza kutoa huduma kwa wajawazito, huduma za kliniki ya afya ya baba, mama na mtoto. Miezi 6 baadaye hospitali iliongeza kutoa huduma. Tulianza kutoa huduma pia za wagonjwa wa nje. Nikizungumzia wagonjwa wa nje namaanisha tulianza kutoa huduma za kumwona daktari, huduma za maabara pamoja na huduma za famasi, manake huduma za dawa. Tunashukuru kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliona uhitaji wa kutuongezea majengo na hivyo majengo 7 yalikamilika kwa wakati, na hapo ndipo tulipoanza kutoa huduma zaidi. Hadi sasa tuna jumla ya majengo 10 yaliyokamilika. Majengo haya ni jengo la wagonjwa wa nje, huduma za wagonjwa wa nje, jengo la huduma za maabara, jengo la huduma za mionzi, jengo la utawala, jengo la store ya dawa, jengo la wodi ya wazazi likiwa pamoja na chumba cha upasuaji. Lakini mwaka huu mwezi wa 10 tumeanza pia kutoa huduma kwa wagonjwa waliolazwa. Tuna majengo matatu ambayo yamekamilika: jengo la wodi ya watoto, jengo la wodi ya wanaume na jengo la wodi ya wanawake. Kwa namna ya pekee kabisa nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee ambavyo wametuwezesha kufikisha huduma za afya karibu na wananchi, kwa kuwa lengo la kujengwa kwa hospitali hii ilikuwa ni kusogeza huduma kwa wananchi na pia kuwapatia huduma bora.
Kwa ujumla, ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia ninamshukuru mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kigamboni kwa kuweza kuwa bega kwa bega katika hii hospitali. Kwa maana hospitali yetu kwa sasa inatoa huduma ya kisasa. Huwa mara nyingi tunakutana na wagonjwa kutoka sehemu tofauti tofauti ndani ya wilaya ya Kigamboni na hata nje ya wilaya ya Kigamboni. Kwa ujumla sisi na uongozi wa hospitali kwa ujumla wilaya tumejipanga vema kuwahudumia hawa wananchi ambao wanakuja kupokea huduma katika hii hospitali. Wananchi ambao wanakuja hapa wanahudumiwa vizuri kwa kufuata miongozo na taratibu za kimatibabu. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Happiness Boniface Marwa, ni mkazi wa Geza Kigamboni. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea kituo hiki cha afya katika wilaya yetu ya Kigamboni, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatupati huduma za karibu, ilibidi tuende umbali mrefu tofauti na sasa. Mimi nimekuja hapa kutokana mimi ni mama mjamzito na ninapatiwa huduma bora katika hospitali yetu hii ya wilaya ya Kigamboni. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu akubariki sana.
Kwa majina naitwa Gladness Jumi, nimekuja hospitali ya wilayani kupata chanjo ya mtoto, chanjo ya wiki ya siku 42. Tunashukuru chanjo hizi ni bure, tunapata hapa wilayani. Tunamshukuru Mama Samia, rais wetu, kwa kutusaidia kuleta hospitali karibu. Zamani tulikuwa tunaenda mbali mpaka huko Kibaoni au mbali zaidi ya hapo kupata huduma kama hizi. Asante.
Lakini kwa upande wa matibabu ambayo niliyopatiwa yapo sahihi, nashukuru kwa uendelevu wa hali niliyokuwa nayo mpaka sasa niko vizuri, na nimekuja kufuata karatasi ya kuweza kupata mwelekeo wa kwenda Muhimbili kuja kuniangalia kiundani zaidi kwa upande wa matibabu.